Harmonize inabidi aslim tena, atoe shahada na mstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi kwa imani ya Kiislamu. Ukisimama kwenye hukumu, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unatamka kwa moyo natamka kwa ulimi kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake kwetu sisi. Full stop. Ukiingiza kitu kingine, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla na vitu vingine. La tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Moja kati ya vitu anatakiwa aache mwiko kuchezea imani za dini. Atakuja kupigwa kofi ile atashangaa. Mungu makofi yake anakupiga hapa hapa duniani na inakuwa mtihani kwako. Kwa lazima aritadi, na hatakiwi kuomba radhi Waislamu duniani, anatakiwa alie na Mola wake. Sisi we are nothing. Sisi hatuwezi kuja kumhukumu. Yeye anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbil Alamin, na kuomba msamaha kwa hichi nilichokifanya Mwenyezi Mungu. Sio atufurahishe sisi aseme oh mimi ni a. Sisi hata ukituambia sisi hatuna cha kukupa wewe. Muombe Mungu ambaye alikupa pumzi yake. Failure to do that, you are in trouble. Kwa sababu Mungu ukiwa unafanya mambo mabaya anakupa afya na nguvu uendelee kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni bora apige goti amke usiku saa 8 asali raka 2. Kisha mstaghfiru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanur Rahim ni mwingi wa kusamehe.
Kasema kwenye hilo ikasema kwamba yeye ni Muislamu lakini still bado na kanisani ataenda.
Sawa Mwijaku, tumalizie hapa bwana, labda kwa sababu tumeongea sana kwenye hilo.
Hakuna dini ya hivyo. La tushriku billah. Basi simamia hapo. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine.
Lakini kwenye hilo dini inasemaje hasa kwa mtu ambaye amechanganya kama hivyo, adhabu yao iko vipi hasa kwenye
Ndio maana nakwambia na kurudi kwenye Uislamu, aslimu, maana yake pale ni kafir. Aslimu arudi kwenye Uislamu.
sheria zinasemaje?
Ndio sheria inatakiwa aslimu pale, sio Muislamu tena. Atoe shahada tena awe Muislamu, ndio sheria.
Asipofanya.
Baada anakufa kafir.
Oh.
Hey. Na haitaswihi sisi kwenda kumsalia. Haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sasa.
Sawa Mwijaku, tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Kulikuwa na vita ya maneno bwana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hemedi PhD na
Watoto wale wanatafuta kukua.
Lulu Diva.
Nimeona ni watoto.
Naona kuna namna watu wamechukizwa sana baada ya kuona kwamba ilikuwa ni kama tukio.
Ndio maana nasemaje, ni watoto wametafuta namna ya kukua. Waje kwa Mangulu tuwaeleweshe namna ya kukua. Wanajaribu kukuza brand, lakini huwezi kukuza brand kwa njia ile. They are trying for that their thinking capacity. Ndio akili yao ya ubunifu imefikia pale. Kwa hiyo tuwasamee, kwa sababu ni watoto, tuwasamee, hatuna namna. Kikubwa tuwasamee kwa sababu wanajitafuta. Hemedi anajitafuta, Lulu Diva anajitafuta. Wachana wanatafuta ugali, wanahisi ni njia sahihi, lakini they have long way to go. Asante sana.
Ilikuwa ni kiki, lakini je, ni kweli Lulu Diva hajui kuimba? Wewe kama ushasikiliza kazi zake kadhaa.
Binadamu yote hakuna anayezaliwa hajui kitu. Ni wewe kukishape kipaji chako. Mfano wakati Maua Sama anatambulishwa kwenye Bongo Flava na Mwana FA anajua kipaji chake, yupo THT, hakuna alikuwa anaamini, kwa sababu watu walipasive muonekano na kuimba. Lakini baada ya kuingia studio watu wakajiuliza huyu ni binti gani? Wakaambia huyu hapa. He, ndio huyu, mbona hafanani na hii sura? Kwa hiyo muziki, kila mtu anazaliwa na kipaji, vote ni wewe kuvishape vipaji vyako tu. Basi
Okay, Mwijaku, naona sana sana unakuwa ukimsakama Maua Sama na mahusiano yake kati yake na Alikiba. Labda upende olewe au imekaa vipi?
sio sipendi Maua Sama anataka kuharibu mahusiano ya Alikiba mapya. Alikiba yupo kwenye mahusiano yake yameheshimika, lakini Maua Sama amekuwa cheap. Yaani kwa Alikiba huwezi kupiga picha zile. Amekuwa very cheap. Unajua kwenye history tulikuwa tunasema zile effect of nini? Sijui forced labor, sijui unakumbuka? Cheap labor. Amekuwa cheap. Kawa cheap labor. Yaani kajirahisisha sana.
Yaani weka some standard, weka some value, usinikumbatie hivyo. Wewe mwenzako mpenzi wa Maua Sama ana hali gani? Sasa nimeambia taarifa nazo, mpenzi wake amenuna hata kujiua. Ni mdogo wake Mwana FA. Ndio mpenzi wa Maua Sama, ni mpenzi wake mdogo wake Mwana FA ndio mpenzi wake.
Kaka meneja.
Anataka kujiua, haelewi. Yaani mwanamke unakaa naye feelings zinakuja za Alikiba. Sasa una mwanamke.
Sawa.
Anamkosea sana mpenzi wake Maua. Kwa sababu Maua mimi nimwambia akiendelea na mwendo ule hatopata ndoa.
Anamkosea sana.
Ndoa inaangalia vitu vingi sana. Wewe mwenzako mdogo wake Mwana FA ataenda kumtambulisha vipi ukweni aseme huyu ndio mwanamke wako? Atasema wewe huyu anatembea na bosi wako. Utaweza vipi kumdefend?
Huwezi.
Heshimu. Hata kama hamna mwanaume asiyocheat, lakini vipi kucheat kwako, unacheat waziwazi au unajificha? Unamuonyesha hadharani au unafanya heshima? Unajua unaweza ukacheat hata mtu akisema hapa nimsamehe kwa sababu umemrespect. Lakini unafanya vitu ambavyo kwake havileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nimeona ni good move amefanya Zuchu.
Ni ndoa au kuchiti kilichomfanya sasa afike mwisho Zuchu?
Anataka maisha ya ndoa, hataki kuwa respected.
Ataka ndoa.
Ndoa ni zaidi ya kuwa kuheshimika kwenye maisha.
Na Diamond hayupo tayari kuoa.
Sasa mimi sileo kuambia ni kwa nataka nirudie tena niumize jasho langu mdomo wangu bure. Si nishasema sio muoaji. Tulooa sisi hapa tuna mwaka wa 12 kwenye ndoa. Na tumetulia tunanawiri.
Yeye hayupo tayari.
Kwenye kuachana huko wanasema Mwijaku ametia maneno sana.
Nimefurahia sana kiukweli. Katika moja siku ambayo nimelala vizuri baada ya kuona ule ujumbe wa Zuchu. Nilisikia raha sana.
Ulipata usingizi.
Kwa mara ya kwanza nililala nikakoroma. Sikoromage lakini nilikoroma. Nimependa Zuchu. Sasa maana yake jimbo la Zuchu liko wazi. Kwa hiyo mtu yote ruksa pale. Mimi mwenyewe naweza nikapeleka maombi yangu. Mimi naweza nikawa mke wa pili.
Najua mwenyewe ni mtu ambaye hutishiki sana na maneno ya mitandao.
Muislamu.
Jana nimeona wakati umeposti clip yako, kuna comment nyingi ambazo watu wanasema, mwanaume mzima unafurahia mwanaume mwenzako kuachwa.
Yes, nilikuwa nampenda Zuchu.
Unataka kuolewa wewe.
No, mimi nimefurahi kwa sababu nampenda Zuchu. Mimi niliwaambia nipo China nimeanza kuvaa swaga zile Zuchu anazozipenda. Amuone ninavyokaa swaga zile. Kuvaa maguo makubwa. Ni kumuentertain, kumuimpress. Mimi lazima nifurahie ili naweza nikajieka pale.
Unaweza ukajiweka.
Narusha ndoano. Mimi naoa kabisa.
Inaonekana una mipango kumbe.
Na mipango ipo. Na sio dhambi kusema mimi najiandaa kumtaka Zuchu ni muoe kindoa. Yaani akikubali kuolewa na mimi nalitoa gorofa inakuwa lebo ya kampuni yetu.
Zuchu Empire.
Zuchu Empire. Juu anakaa na baada ya kurekodi anakaa juu wasanii wanapumzika. Na kutakuwa ile verify yangu naitoa kwa sababu ya kupeleka wasanii na kuwarudisha kwenda kurekodi. Utapata wapi?
Zuchu nasikia ana wivu sana, lakini wataelewana kweli na
Kwa sasa raha mapenzi ya ukiwenza wivu. Raha ukiwenza wivu. Wewe unakurusha huku Mchaga, huku Mzanzibari. Basi napigwa huku napigwa na chapati ya kumimina, huku napigwa na ndizi. Ndizi nyama. Mbona hivyo kwa raha?
hatari.
Na Zuchu nimeambiwa hodari jikoni. Zuchu kamlisi mama yake mtupo hodari jikoni. Zuchu anapika.
Ana hatari.
Yule Zuchu anapika vireja, mkate wa kumimina, cutlets, kababu. Sasa huku nikija napigwa na cutlets na chai na maji ya sharubati. Nikija huku kwa Mchaga napigwa na ndizi za nyama na pilau, pishori ya maji ya sharubati. Nitanenepa. Maana sasa hivi kunenepa ndio mpango. Ukinenepa utekwi. Kwenye gari unakuwa uingii, unapiga tukio unajiangusha hivyo watu wanahangaika na mwili.
Watu wanahangaika na mwili. Kumbe watu wanawasemaga wenye miili mikubwa.
Kwa mara ya kwanza mili mikubwa imekuwa na faida. Zuchu mamamu. Will you?
Hatari.
Mungu anaweza kusema, wewe hiyo siwezi kuzungumza hapa.
Zungumza naye bwana.
Mimi niko serious, yaani nataka nifanye utoto hapa.
Na huwa kumbe mnaongea sana mara nyingi na Zuchu basi.
Mimi nakwenda kabisa. Nagonga na hodi.
Oh.